Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize, ikiwa leo ni siku ambayo Watanzania wanakumbuka. Watanzania wengi sana wako katika majonzi kutokana na kitu ambacho kimetokea mnamo tarehe kama ya leo, tarehe 17 mwezi wa tatu. Kama unakumbuka vizuri basi utakuwa unafahamu kwamba rais alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli alifariki siku kama hii, na ni leo imekuwa ni siku ambayo watu wanamkumbuka au wanaenzi au wanakumbuka kifo cha Mheshimiwa Magufuli tokea mwaka jana mpaka sasa hivi ni kwamba ana takriban mwaka mmoja tokea afariki, na watu wengi sana wamekuwa na majonzi, na leo zimefanyika ibada na pia vile vile kumekuwa na watu wengi sana wakikumbuka kifo cha Mheshimiwa Rais Magufuli, rais ambaye amewasaidia sana Watanzania. Watu wengi sana walitokea kumpenda kutokana na uchapaji kazi wake, lakini pia vile vile ni jambo la kushukuru Mungu kupata tena rais mwingine ambaye na yeye pia anaendeleza yale yale aliyokuwa akiyafanya Mheshimiwa Magufuli. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba kulikuwa kuna ukaribu wa hali ya juu kati ya Harmonize pamoja na Mheshimiwa Magufuli, hayati Mheshimiwa Magufuli. Ni kwamba kulikuwa kuna ukaribu wa juu sana, na kama unakumbuka ni kwamba kulikuwa kuna matukio mengi sana ambayo yalikuwa yanamuhusisha Harmonize pamoja na Mheshimiwa Rais, na pia vile vile Harmonize alitoa mpaka ngoma ya kumsifia Magufuli, moja kati ya ngoma ambazo zilipendwa sana, ile ilikuwa ni Kwangwaru Remix. Katika ngoma ambazo zilihiti sana za kumsifia Mheshimiwa Magufuli, basi Kwangwaru ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa ni kali kweli kweli, kutokana na vina pamoja na tunzo, jinsi alivyotunga Harmonize alivyobadilisha ule wimbo wa Kwangwaru na kuupa jina la Magufuli. Ulikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana mpaka hii leo, hata ukisikiliza ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo zimeshawahi kufanyiwa remix kwa ajili ya kumsifia kiongozi wa serikali. So ukiachana na hilo, pia vile vile ni kwamba Mheshimiwa Magufuli alikuwa anapenda sana kila matukio ambayo matukio mengi sana ambayo alikuwa anayafanya, Harmonize alikuwa anapata fursa ya kwenda kutumbuiza. Na pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba Harmonize alikuwa na ukaribu fulani hivi na Magufuli. Mheshimiwa Magufuli bwana alikuwa mpaka kuna kipindi alisuggest kwamba Harmonize aende akagombee Chitohori kule, arudi Chitohori kule Mahuta Mtwara huko akagombee nafasi ya ubunge. Bwana hiyo inaonyesha tu jinsi gani Mheshimiwa Magufuli alimuona Harmonize ni mchapakazi akasuggest hivyo. Lakini pia ukiachana hayo yote ni kwamba tumeona pia kitu kingine ambacho kimejitokeza ni kwamba siku ya leo bwana Mheshimiwa kutokea Magufuli afariki, ni kwamba Harmonize bwana aliumia sana. Kama nakumbuka alirekodi mpaka video akiwa analia, akiwa anamlilia Mheshimiwa Magufuli. Lakini pia vile vile ni kwamba kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wafahamu ni kwamba siku ya birthday ya kuzaliwa kwa Harmonize ni kwamba ni kama siku mbili kabla ya kifo cha Mheshimiwa Magufuli. Yani birthday ya Harmonize kama ikiwa ni kwamba siku moja, siku mbili kabla ya, yani ikiwa leo ni birthday ya Harmonize, kwa mfano ilikuwa ni majuzi birthday ya Harmonize, basi siku mbili baadaye ndio tarehe ya Magufuli ambayo alifariki. So kama tunavyoona ni kwamba Harmonize alisherehekea birthday yake siku mbili zilizopita, lakini siku ya leo imekuwa ni siku ya kumuenzi kifo cha Mheshimiwa Magufuli. Yani Magufuli alifariki tarehe kama ya leo. So pia vile vile tumeona ukiachana na hiyo issue ya kwamba Harmonize alilia sana kipindi Magufuli alipofariki, pia vile vile kitu kingine ni kwamba Harmonize bwana, ili kumuenzi tu Mheshimiwa Magufuli ni kwamba Harmonize alichora mpaka tattoo katika mguu wake wa kulia, kuonyesha alichora tattoo ambayo ina picha ya Mheshimiwa Magufuli. Hiyo ni kuonyesha tu mapenzi yake kwa Mheshimiwa Magufuli. Na siku hii ya leo bwana ni kwamba Harmonize alisafiri, alipanda ndege mpaka Chato kwenda kule nyumbani kwa Mheshimiwa Magufuli. Ni kwamba Harmonize alienda mpaka kule na kwenda kuhani au kuhani of course, alikwenda Harmonize leo Chato kule kwenda kuhani makaburi au kaburi la Mheshimiwa aliyekuwa rais wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. So ni kwamba ni issue ambayo kiukweli imewagusa watu wengi sana, na siku hii ya leo hicho ndio kitu ambacho amekionyesha Harmonize. Ni upendo ulioje. Jana alikuwa katika party almost mpaka alfajiri, party ya birthday yake ambayo alifanya pale nyumbani kwake, lakini siku hii ya leo ameamua aache kazi na pamoja na uchovu alionao, lakini akaamua aende kuhani kaburi la Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye alifariki mnamo tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2000. Tunafahamu kwamba Mheshimiwa Magufuli alifariki mnamo tarehe 17 mwezi wa 3, siku kama ya leo, na pia vile vile ilikuwa ni mnamo mwaka 2000, kama unakumbuka vizuri ilikuwa ni mwaka 2021. So mpaka hii leo ni takriban mwaka mmoja umepita. Na Harmonize pia ameshare video akiwa sehemu hizo za makaburi ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na pia vile vile pale pakawa pameandikwa pale chini, akaandika pale chini kwamba one year today, yani ni takriban mwaka mmoja. Lakini pia vile vile Harmonize amesindikiza na picha ya tattoo ya sura ya Magufuli mguuni kwake, akaandika pale RIP Kamanda na vitu vingine kibao. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea na page nyingi tu zimeandika kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba bwana Harmonize ni miongoni mwa walioshiriki kumbukizi ya mwaka mmoja wa kifo cha aliyekuwa rais awamu ya 5 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli Chato mkoani Geita siku ya leo. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa imeandika kwamba bwana love you Harmonize kwa hayati JPM ni kubwa sana. Yaani akiwa anamaanisha kwamba ni upendo wa Harmonize kwa Magufuli ni mkubwa sana bwana. So hivyo ndivyo hali jinsi ilivyo, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimewagusa watu wengi sana kwa kitendo ambacho amekifanya siku hii ya leo Harmonize Konde Boy. So comment pia zimekuwa ni nyingi. Wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Yofa Zainabu amesema kiukweli Mungu amlinde, hata kama mimi si Mtanzania nilitamani awe rais wetu. Okay, kuna mtu mwingine hapa anakwenda kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja kuweka maoni yake, ambapo yeye pia ameandika hapa ujumbe. Watu wengi sana kiukweli wameweka ujumbe wa makopakopa, yani kuonyesha kushow love. Lakini pia vile vile kuna watu wengine pia wamekuja wameandika maneno kwa ajili tu ya kuonyesha au kuexpress feelings zao kuhusiana na msiba uliolikumba taifa la Tanzania. Bwana. So hivyo ndivyo hali ilivyo, ni kwamba leo bwana watu kidogo walikuwa wanafanya sala na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna mtu anaitwa Glad amesema bwana kiukweli acheni ampende, maana hata baba Mheshimiwa Magufuli naye alikuwa anampenda sana Hamo. Darak 54 amesema bwana kiukweli alikuwa anamkubali sana, halali afanye hivyo. Kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina la Mgalatia 1880 amesema bwana kiukweli mbona amekosea spelling. Kuna mtu mwingine anasema ni ukweli kabisa Harmonize alikuwa anampenda sana Magufuli na Magufuli pia alikuwa anampenda Harmonize. So hizo ni comment. Ukiwa kama mdau na pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.